Yetu.
Kando na hayo, waziri wa barabara na uchukuzi Kipchumba Murkomen amewahakikishia wakazi wa Turkana kuwa serikali kupitia wizara yake itaimarisha barabara katika kaunti zilizoko eneo la kaskazini mwa Bonde la Ufa, haswa kaunti za Turkana, Baringo, Pokot Magharibi na sehemu nyingine kama njia mojawapo ya kukabili suala la utovu wa usalama na kurejesha amani. Akizungumza katika kanisa la Holy Family Kanamkemer mjini Lodwar, Murkomen amedokeza kuwa iwapo barabara kutoka Chemolingot hadi Lokori Turkana Mashariki itafadhiliwa na Benki Kuu ya Dunia, basi suala la uhalifu litamalizika katika eneo la bonde la Kerio.
Government zenyewe Samburu, Baringo, Elgeyo Marakwet, West Pokot na Turkana tuweze kutenga resources ya kuweka pale ya kudevelop hizo infrastructure ambazo zinahitajika ili kuweka watu wetu wote pamoja.
Kuna mabarabara ambayo ikifunguliwa yote Turkana haitakuwa sawa tena. Hata wakora wahalifu wale wanasumbua watu ni kwa sababu wanajua serikali haitafika huko. Waziri, it is your time. Hii mwaka chache Mungu amekupatia nafasi. Wacha tukumbukwe ya kwamba tulikuwa na waziri North Rift na alinyorosha maneno. Na najua wewe ni mtu unajua maneno.
Kuna barabara moja kabisa nimeongea na World Bank na African Development Bank. Nimeambia mkinisaidia barabara ya Chemolingot ikuje Kapedo, ikuje Lokori, aki nitapambana na wakora kwa hii valley hii itakuwa imeisha. So we are now nishapatia Kenya orders, they are designing. Hao wabunge wanajua we will look for our development partners. Sitaki ipite miaka 2 tukuwe na contractor akuje hapo ajenge. I want Kerio Valley ifunguliwe mpaka mtu mwenye anabeba bunduki ajui apitie njia gani, because the place has been opened because of security roads.
Na ili kuhakikisha huduma za afya zinatekelezwa vyema, Waziri wa Afya Susan Nakhumicha amegawanya vifurushi 660 vya vifaa vya afya kwa wahudumu wa afya kujitolea kaunti ya Isiolo. Akizungumza katika kiwanja cha hospitali ya rufaa ya Isiolo, Waziri Nakhumicha pia aliwahakikishia wahudumu hao wa kujitolea kuwa serikali itawalipa ruzuku yao kabla ya msimu wa sikukuu kuanza kama njia ya kuwashukuru kwa kazi nzuri, ushirikiano na uadilifu. Pia alitaka kaunti ya Isiolo kuhakikisha wanawalipa kwa wakati ruzuku iliyosalia upande wao. Wakati huo, Waziri Nakhumicha pia alipeana neti 25,000 za kuzuia mbu ambazo zitagawanywa kwa wakazi sehemu za mashinani pamoja na simu za mkononi 660 zitakazotumiwa na wahudumu hao wa afya.
Najua tumeleta sheria mpya ya kuhakikisha ya kwamba tunapata universal health coverage. Na katika hizo sheria ya kwanza ni kwamba hawa CHP wakiingia kwa boma mtu halipi chochote, free of charge. CHP akikurefer uende kwa dispensary, free of charge. Akikurefer uende kwa health center, free of charge. Mazungumzo tutaanza kuzungumza ukifika level 4. Hapo ndio utahitaji social health insurance. Na ndio kwa maana tumesema tutakuwa tunalipa 2.75%. Lakini nataka Wakenya wakuje wanieleze, waziri, hiyo 2.75% ni ya kila mtu ama namna gani? Na mnajua rais mwenyewe William Ruto alisema ile tulikuwa tunalipa minimum 500, sasa imerudishwa chini, imekuwa shilingi 300.
Tunapatiana support in the spirit of all government approach. Tuko hapa kuwapatia motisha kwa ile kazi ambayo mnafanya, na kama CHPs tafadhali mshughulikie wananchi. Najua kila CHP anashughulikia customers karibu 100, si ndio? Tafadhali mfanye hiyo kazi na roho mzuri, na Mungu atawabariki.
Huku hayo yakijiri, Wizara ya tangaza mpango madhubuti wa kutundika vifaa vya nishati ya kawi ya jua katika hospitali zote za umma kufikia mwaka 2028. Hatua hii inalenga kupunguza gesi ya ukaa katika sekta ya afya, huku ikilenga kuwatumia waimarishaji wa afya ya jamii 100,000 kudhibiti makali ya mabadiliko ya tabia nchi. Mpango hiyo imetangazwa na Katibu wa Afya Mary Muthoni wakati wa siku ya afya na mabadiliko ya tabia nchi kwenye kongamano la COP28 linaloendelea mjini Dubai katika taifa la UAE.
Silent. You will not realize that it is also affecting people mentally. Disturbances. When a child cannot go to school Because the river has burst its banks, that child can mentally be disturbed. Therefore, there are many, many issues that come with it. And as a ministry, we are at the forefront to ensure that we try and mitigate these issues. So we are foreseeing that by 2028, we will have at least made sure that all the health facilities have solar panels, probably. And this is informed also by the kind of policies and laws that we have come up with.
Baraza Kuu la Kiislamu nchini SUPKEM limekosoa vikali ripoti ya maridhiano kwa kukosa kushughulikia suala la gharama ya maisha. Baraza hilo limesema kwamba mifumuko ya bei za bidhaa na ubadhirifu serikalini, ikiwemo sakata ya mafuta ambayo inafifia kwa sasa, ni baadhi ya mambo yanayokereketa wananchi, kinyume na ahadi ya Rais William Ruto wakati wa kampeni za uchaguzi. Mwenyekiti wa kitaifa wa SUPKEM amepinga vikali mapendekezo ya ripoti hiyo kutengeneza nafasi ya naibu wawili wa waziri mkuu kwa kile ambacho amesema ni ubinafsi wa wanasiasa kumkandamiza mlipa ushuru.
We would like to declare that as the Council, we endorse the National Dialogue Report because we do not desire to see the country go back to the brink of the abyss that was characterized by loss of life and destruction of properties. Indeed, as the country is going through the dire economic times, we cannot afford to go back to an environment that was characterized by heightened political grandstanding. As such, we are strongly asking actors from the two prominent political coalitions in the country to desist from any form of political incitements that may lead to the radicalization and extreme political positioning at the expense of peace in our country. As we expand the IEBC selection panel, the Supreme Council of Kenya Muslims advises against using this opportunity to entrench vested interest in the electoral body. We are disappointed that the National Dialogue Committee did not reach consensus on issues of cost of living.
Kwingineko, baadhi ya wanaharakati dhidi ya haki za kijinsia kule Mombasa pamoja na mwakilishi wa kike kaunti ya Mombasa Zamzam Mohamed wametaka tume ya mahakama nchini JSC kuajiri mahakimu zaidi ukanda wa Pwani ili kusaidia kupambana na kesi za dhuluma za kijinsia. Mama Zamzam kama anavyotambulika alituzwa tuzo na shirika la Africa Liberal Network kwa juhudi zake za kuwezesha wanawake na kina mama. Alisema hatua hiyo ya JSC itasaidia kupunguza msongamano wa kesi za dhulma za jinsia. Aidha, alisisitiza hoja ya kumwezesha kina mama, akitaka serikali kuhakikisha wanafunzi wanaendelea na masomo yao kutoka shule za msingi hadi za upili bila kuacha.
Na huu ushindi mimi nataka kusema kama kiongozi, kama mbunge wa kina mama, mimi huu ushindi ni wa Afrika nzima, ni ushindi wa Kenya nzima, kwa sababu kutoka katika huu ushindi nimeweza kupelekwa ngazi za juu, nitakwenda kushindana pia German, niweze kupata pia elimu zaidi ya mambo ya uongozi. Mimi nimeamua kuweza kuempower kina mama, nimeamua mtoto wa kike, if we really want to achieve the two-thirds gender rule, we have to put a girl child in the class. Hata kama alifanya makosa akapata ujauzito. Cases za pale Shanzu Court ziko nyingi za GBV cases, lakini magistrate tunapata ni mmoja yuko overwhelmed na kazi, hawezi kufanya cases zote kwa pamoja. Kwa hiyo ni kitu ambacho yani kinaumiza sana hawa kina mama vile unaona kupata haki yao.
Kama chama na kina mama ndani ya Mombasa, naona hatukubahatisha, tumepata jambo la uhakika, na huko mbele tunaona siku za usoni hatuwezi kuwata jambo la uhakika kwa jambo la kubahatisha.
Ongeza juhudi za mama kuinua bendera ya Mombasa County juu na taifa la Kenya juu.
Na kampuni ya Safaricom kwa ushirikiano na Baraza la Kitaifa la Watu Wanaoishi na Ulemavu NCPWD wameanza mpango wa kuhakikisha watu hao wanajumuishwa katika masuala ya kidijitali. Kupitia kampeni yake ya Technology for Good, Safaricom inapania kuimarisha wavuti ya Baraza la Watu Wanaoishi na Ulemavu na kuwezesha wanachama wake 5,000 na fursa za ajira na mafunzo bila malipo. Mafunzo hayo pia ya Safaricom yatapeanwa Kupitia simu zao za mkononi ili kuwafikia wanachama wa baraza hilo sehemu yoyote ya taifa. Wavuti ya baraza hilo hutoa nafasi kwa wanachama wake kutangaza nafasi za ajira, kutoa mafunzo ya mtandao na pia kuonyesha vipaji mbalimbali na biashara zao.
So Safaricom has shown the corporate world and the public sector. It's not the impairment of an individual, it's just addressing the issue of the barrier and giving people the platform to engage and to be very productive. And yet in a developing country like Kenya, disability is on rise. If it's not accident like me, through road traffic accident, lifestyle diseases making people join this club in numbers. Hypertension, diabetes, cancer. Well, the traditional causes of disability is going down because of advance in medicine. Things like measles are going down. Things like polio is going down. But other things are raising this number.
2019, we became the first company in Kenya and the fourth in Africa to join the Valuable 500 movement, which seeks to take the disability agenda to the boardroom. We are now saying it needs to go beyond the boardroom and has to show up in our processes, our systems, our products, our solutions. Every product and every service we create, every business rule we change, we ask ourselves first, is it inclusive?
Na huku siku ya kimataifa ya kuwasherehekea watu wanaoishi na ulemavu ikiadhimishwa ulimwenguni, kundi moja la vijana kaunti ya Mandera waliungana na jamii hiyo kuwasherehekea mjini Mandera. Vijana hao chini ya shirika la Agao lilipeana mchango wao wa misaada mbalimbali ya vyakula kwa familia za watu wanaoishi na ulemavu, ishara ya kuwa pamoja nao. Wakipeana misaada hiyo, msimamizi mkuu wa shirika hilo la vijana Mohamed Rashid ametoa wito kwa kusaidiwa kwa jamii hiyo na kuwatambua kwa jamii inayohitaji usaidizi. Pia ameyataka mashirika ya kijamii kushirikiana na kuhakikisha wanayapa kipaumbele maslahi ya watu wanaoishi na ulemavu.
We have actually given them foodstuffs, rice, sugar, and oil. And happily, we mark the day well. And we have actually looked at their needs. And going forward, with the help of the other stakeholders and development partners, like now the NGOs and the humanitarian organizations, as well as now the county government and the national government, we are looking forward to stimulate up, okay, this process to ensure that we can able even to reach out to other sub-counties with the help of our national government and county government, as well as the humanitarian organization.
We really thank them the way have done, and we really need, at least disabled needs to be assisted. And the assistance, not only today, every time they need to be assisted, not only food or whatnot, but at least any assistance. Kuna wheelchairs, kuna crutches, kuna other things, necessary things.
Na kongamano la tano la jamii ya Waluhya maarufu kama Western Jurist Forum WJF lilifanyika hapa Nairobi. Waziri mwandamizi Musalia Mudavadi aliongoza mkutano huo na kuiomba jamii ya Waluhya kushirikiana na kuwa na umoja bila kujali misimamo ya kisiasa. Kongamano hilo pia lilihudhuriwa na mawakili, viongozi wa kisiasa na wasomi wengine kutoka eneo la magharibi mwa Kenya.
In grateful recognition of continued support of the Western Jurists Forum,
We are also very happy that our brothers and sisters in the judiciary, in government and other area sectors are also with us in this journey.
Western Jurists Forum is not a political organization. We are apolitical. We are interested in uplifting the socio-economic situation of our people.
And our main focus within WJF is to uplift our community back home.
Western Jurists Forum brings together judges, magistrates, and lawyers from Kakamega, Vihiga, Bungoma, Busia, and Trans Nzoia. It provides a platform to unite as one community, transcending political affiliations. With over 500 members and counting, the Western Jurists Forum's growth is remarkable. Now it's crucial to establish ethical and sound institutional frameworks that will ensure WJF continues to thrive beyond the present members.
Na mtazamaji, wacha nipunge hewa kidogo, lakini bado tunayo mengi ya kukujuza kwenye awamu yetu ya pili baada ya pumziko hili fupi.